Hii ni Sports Updates za Fahamu Zaidi Channel na mimi ni Justin Kosan. Leo tutaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa ya kwanza inamuhusu aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Si mwingine hapa namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa yuko katika klabu ya RS Berkane nchini Morocco. Taarifa zinadai kuwa huenda akavunja mkataba wake na klabu hiyo kutokana na kutopata nafasi mara kwa mara kikosini, huku ikidaiwa hali ya hewa na aina za vyakula vya nchini humo vimekuwa kikwazo kikubwa sana cha kushuka kwa kiwango chake. Moja ya kipengele cha mkataba wake na Berkane ni waajiri wake wa zamani Simba Sports Club iliyowauzia hapo msimu uliopita kupewa kipaumbele cha kumsajili, huku klabu ya TP Mazembe ya nchini DR Congo pia wapo mbioni kuisaka saini yake, na juzi juzi tu tulisikia kuwa huenda pia hata Yanga wakaingia mbioni kuisaka saini ya mchezaji huyo machachali aliyetikisa katika ligi kuu ndani ya misimu mitatu. Chama hakuwa na msimu mzuri katika klabu ya RS Berkane hata kukosa nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza, huku akifanikiwa kutoa pasi moja tu ya goli tangu alipojiunga na klabu hiyo. Taarifa nyingine ni juu ya ujio wa kocha mpya wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin akitokea nchini Hispania kuja kuchukua nafasi aliyekuwa kocha wa timu hiyo Didi Gomez da Rosa ambaye amesitisha mkataba wake kwa makubaliano ya pande zote mbili. Pablo Franco alizaliwa Juni 11 mwaka 1980 katika jiji la Madrid nchini Hispania. Kocha Pablo Franco amefanikiwa kuchukua leseni ya ukocha ya UEFA Pro License. Kocha huyo alianza kufundisha timu mbalimbali tangu mwaka 2008 alipoanza na klabu ya Korea nchini Hispania kama kocha msaidizi akiwa na umri wa miaka 28 tu. Pia kocha huyo alipata nafasi ya kufundisha vilabu vikubwa vya nchini humo hapo mwaka 2014 katika kikosi cha pili cha Getafe, yaani Getafe B, kabla ya kupandishwa katika kikosi cha kwanza cha Getafe. Lakini pia Pablo Franco alipata nafasi ya kuwa kocha msaidizi wa mabingwa mara nyingi wa kombe la UEFA Champions League, hapa nawazungumzia Real Madrid hapo mwaka 2018. Kabla ya kujiunga na Simba, kocha huyo alikuwa katika klabu ya Al Qadsiah ya nchini Kuwait. Inawezekana Simba wakawa wamefanikiwa kupata kocha ambaye atabadilisha mfumo kutokana na kupendelea mfumo wa kushambulia zaidi, na ukilinganisha Simba tangu kuanza kwa msimu huu wamekuwa na safu mbovu ya ushambuliaji wakifanikiwa kufunga magoli matatu tu katika michezo mitano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sports Updates za Fahamu Zaidi Channel. Sasa tunavuka mipaka na kwenda nje ya Tanzania ambapo tunaarifiwa kuwa kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anatarajiwa kuondoka katika klabu hiyo mwaka 2024. Taarifa hii imekuwa ni mbaya zaidi kutoka kwa mashabiki wa Manchester United ukilinganisha na kiwango kibovu alichokionyesha Ole Gunnar Solskjaer katika klabu ya Manchester United. Sports Updates tunahitimisha kwa kukupa rekodi ya beki wa zamani wa Chelsea John Terry ambaye anashikilia rekodi ya kuwa beki mwenye magoli mengi zaidi katika ligi ya EPL. John Terry ana jumla ya magoli 41 hadi sasa, ambapo hakuna beki yeyote aliyefikia rekodi hiyo, na nani atafikia hii rekodi bado haijafahamika. Mwisho wa Sports Updates za Fahamu Zaidi Channel, na mimi ni Justin Kosan. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kucomment ndani ya Fahamu Zaidi Channel, ukurasa wetu wa YouTube, ili kuweza kupata updates nyingi ndani ya Fahamu Zaidi Channel. Habarika na elimika zaidi.